Labda wazo la kufanya comedy kupitia mitandao ulilitoa wapi na ilikuwaje?
Mara ya kwanza kabisa wakati naanzisha Instagram nilikuwa natafutaga tu followers, like hivyo na comment. So nikajifikiria napataje hivyo vitu. Nikawa najitahidi ku Google, yaani kuangalia na sehemu nyingine wanapataje vile vitu nini na nini. Nikaja kupata clip moja ilitoka Nigeria, ilinivutia. Nikasema okay, kumbe kuna kitu kama hichi unaweza ukafanya alafu raia wakapenda. So nikawa nimeanza kufanya vile vitu. Enzi hizo tunafanya clip za sekunde 15. Unachukua kinyimbo unasikiliza unafanya au kwa kionjo kama hivyo. So wakati nafanya vile vikawa vinanipa vitu ambavyo nahitaji kwamba ni followers au na like. Nilikuwa sijafikiria masuala ya hela nio, ilikuwa kitu kama hicho.
Na labda tangu uanze kufanya rasmi hiyo shughuli ya kutengeneza comedy kupitia mitandao, ni manufaa gani uliyoyapata hadi hivi sasa?
Kwanza sanaa yangu imekuwa nikiwa na maana, la kwanza nilikuwa nafanya serious hizi drama tu za kwenye CD, ma TV. Nilikuwa sijafikia ile level ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Ila nikasema nafikaje huko, ndio nikawa nimefungua hiyo Instagram, lakini ikanipa matunda yote. Nikaja nikapata hiyo comedy, nikaachana huko nikawa nafanya comedy. Comedy imebadilisha maisha yangu kwa sababu sasa hivi kwanza najulikana tofauti na nilivyokuwa nafanya kwenye CD, napata kipato ambacho kinanisaidia mimi na kinasaidia na familia yangu na mambo mengine yanaenda, na kuna sehemu zingine ambazo nilikuwa napata ugumu kwenda, lakini sasa hivi kwa sababu ni mtu fulani kuna urahisi napata. Yeah.
Na labda kwa upande wa changamoto, maana kila kitu hakikosi changamoto zake, kwako ikoje?
Changamoto zipo. Yaani tangu tunaanza sanaa changamoto ni nyingi, ni nyingi sana, lakini tunaomba dua, tunasali sana, tunapambana, tunazidi kuwa wabunifu ili changamoto zisituchanganye tukashindwa kufanya kitu kizuri. So changamoto kwa kila kazi inayofanyika zipo. Hata wewe ndugu mtangazaji una changamoto zako, lakini unapambana nazo hivyo hivyo kwa mbunifu na kufanya vitu vizuri ili jamii ikiona ipende. Yeah, hivyo.
Wakati unaanza kuigiza huku upande mwanamke, upande mwanaume, nyumbani kwenu walichukuliaje swala hili pamoja na jamii iliyokuwa inakuzunguka mtaani kwenu?
Kwa upande wa mama alikuwa anaona kitu ambacho si kizuri kwa sababu mwanae lijali alafu anakuja anacheza mwanamke, ni kitu gani anamaanisha? Kwa hiyo alikuwa hapendi. Hata jamii ilikuwa inanidharau kwamba wewe unakuja mchezaji mwanamke, kwa nini unafanya vitu kama hivi, kwa nini usifanye kitu kingine? Lakini mimi nilikuwa najua nini natafuta. Nilikuwa nacheza mwanamke lakini sio mwanamke, na ndio maana nikamweka na mwanaume kuwakilisha kwamba unajua huyu ni mtu mmoja ambaye anaweza akacheza nafasi yoyote ambayo anaweza kapewa. Na alikuwa anawakilisha mwanamke kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa naona kwenye jamii wanawake wanavifanya ambavyo vilikuwa si vizuri. So nilikuwa navifanya kwa comedy na vipeleka ili jamii waweze kuona, kwa sababu enzi zile kumpigia mtu umwambie naomba kufanya kazi na wewe wakati humpi chochote inakuwa ni ngumu. So nikafikiria nikasema acha nicheze mwenyewe mwanamke kwa sababu ni msanii na msanii anaweza akafanya chochote kutokana na mazingira aliyokuwepo. So nikajaribu kufanya hivi, lakini nashukuru mpaka sasa hivi nilipofika jamii inaelewa kwamba alikuwa anafanya vile kwa ajili ya kitu fulani, na sasa hivi wananiunga mkono. Hata mama pia ananiunga mkono kwa sababu ameona kuna manufaa ambayo yeye anampatia na matunda ambayo anampatia pia.
Umeoa?
Hapana.
Una mchumba?
Nipo kwenye mahusiano, nipo.
Na labda pengine hii inakuwa na uhusiano gani ama ugumu gani kwako wewe na mchumba wako, hususan akiona zile labda clip za unaigiza mwanamke, yes, ama clip nyingine watu wana comment vibaya, kwako wewe inakuwa na kujengea picha gani?
Mara ya kwanza hata yeye alikuwa hapendi. Na nilishaachana na wasichana kadhaa kwa sababu ya hicho kitu, kwa sababu nilimwambia kama unataka kuona mimi achana na kucheza mwanamke, cheza wewe kama nikamwambia mama, mimi umenikuta nacheza hivi na umenijua kwa sababu ya hii kazi. Kwa kama unataka kuona mimi basi kuwa na mimi, kama huwezi achana na mimi. Umeelewa? So nijaribu kufanya vile ili kuaminisha kwamba nafanya vile kwa ajili ni kama kazi ambayo ni kazi zingine, unaona? Na nimefanya vile, nashukuru aliyekuja sasa hivi amekuwa muelewa, na ndio maana hata hizi remix pia za nyimbo ambazo anafanya kuzibadilisha, na vile vile ameelewa kwamba unafanya kitu fulani, kwa sababu hata remix wakati tunaanza alitaka kukasirika kwa sababu anasema unaweza ukawa unagombana na wasanii wenzako kwa sababu unaharibia nyimbo zangu. Akasema mimi siharibu, ila naboresha kuleta kwa mfumo wa comedy ili jamii izidi kuniona mbunifu kwamba siishiwi na vitu vingi kichwani. Nashukuru nimuelewa na ananiunga mkono, anisupport katika hilo.
Kwa mwezi unaweza ukakusanya shilingi ngapi kupitia mchakato unaofanya?
Kwa hiyo naweza nikasema hela ambayo napata inanikizi mimi na familia yangu, ila kuweka public kwamba ni kiasi fulani, naweza nikajifungia riziki sehemu nyingine kwamba kumbe dogo anapata hela inayomtosha nyingi, basi tusimpe hizi ambazo sisi tunahitaji kumpa, kwa sababu bado tunahitaji matangazo, bado tunahitaji ubalozi, sponsorship. So napata kipato ambacho kinanikidhi mimi na familia yangu na mambo mengine, ila kuweka hivi hadharani bado. Ikifika muda tutasema kwamba kwa mwezi naingiza milioni kadhaa au shilingi ngapi au 200 au 100, ya ikifika muda tutaongea.
Msanii gani mwingine wa vichekesho anayekuvutia zaidi ambaye hata ukimuona mwili kidogo unaweza ukasisimka?
Ukisema unasisimka, hapana, ila napenda tu new generation ambayo inakuja, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanakuja, wanaleta ubunifu, wanaleta changamoto, na changamoto wanazozileta ndio wanafanya mpaka sisi tunaumiza kichwa kufikiria vitu vizuri zaidi vya kufanya. Wapo wengi ni wazuri, ila siwezi nikasema fulani ananisisimua mwili au namuogopa, no, ila wote wazuri, wanafanya vitu vizuri, wanabuni vitu vizuri ambavyo kuna jamii vinavutia. Hata mimi nikiangalia nasema ya hichi ndio nilichokianzisha na vijana wanaendeleza, kinakuwa ni kizuri.